Padri akufanyie azima au kitu cha kuichemsha hiyo ndoa yenu. Ehe, sasa umeshika kitabu changu, unataka kujua huyo mume au mpenzi wako atakayekuwa mtakaofungana ndoa ana sura gani? Basi peji hiyo hiyo ya Jumatano, tazama mahala panapoandikwa mhusika au mhusika au mwizi mhusika, utajua sura mmeo na pengine utamuona yukoje. Leo hii na tazama huyu mtu uko naye ndio sie. Chukua kitabu changu hicho au nunua, chukua uone sura yake. Unaambiwa mhusika atakuwa ni mtu mwenye rangi ya kahawia, mng'avu, mwenye pua ndefu, na mwenye haya kidogo, mwenye haya kidogo. Unamwona huyo? Huyo ndio mume huyo. Mume atakuwa mtu mwenye rangi ya kahawia, mng'avu. Je, hiyo inatosha kwa kumshika. Sasa unataka kuuliza, je, nitazaa mtoto wa jinsi gani? Mimba yangu ikoje? Hiyo hiyo Jumatano katika kitabu changu cha Saa za Ajabu unaonyesha picha yake huyo. Picha huyu mama iko hivi, zama tumbo lake limekaa kama kibuyu, kama kibuyu mwanangu. Je, nitazaa mtoto gani? Unasema leo Jumatano ukiulizwa juu ya mimba, sema kwamba mzazi atazaa watoto wawili mapacha, mke na mume. Mweleze kwamba mmoja wa watoto hao ana damu ya kijini na mwingine ana damu ya kibinadamu, mwingine ana damu ya kibinadamu. Tunakwenda mbele, nasema mweleze kwamba mtoto wa kiume atakuwa mtambuzi, mwenye akili nyingi na akili nyingi. Usibabaike, simu tu hiyo, telephone, si telephone bwana, si ukonesheni na simu mpaka ndani ya kanzu bwana, zima hiyo. Haya, mweleze kwamba mtoto wa kiume, wengine hawana simu, mweleze kwamba mtoto wa kiume atakuwa mtambuzi na mwenye akili nyingi, msomi, na atakuwa mtoto atakazaliwa siku ya Jumatano, na umri mrefu na utajiri mwingi, na mtoto huyo atapendwa na watu wengi kwao na nje ya nchi, na mara kwa mara ataishi nje ya nchi. Hichi ni kitabu changu ambacho sasa vinauzwa mahali pengi, kama mkupata nyumbani hapa vile vilivyokuwapo, twauzieni na tukuonesheni maajabu ya maajabu. Vile vile ninacho kitabu kingine ambacho nimekitunga, ukweli kuhusu mawe. Jamani, mawe yanasema, na mawe ndio maisha yetu, na nyinyi wala hamuogopi. Mnakaa katika majumba ya mawe, mnakaa katika, ikikuangukia je? Lakini hamuogopi. Naona kashika jiwe. Jiwe linazungumza hasa na binadamu, linakupa habari, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na mimi nitakusaidia hivi. Sasa hebu tazameni mawe hayo na kazi zake. Tazameni mawe na kazi zake. Haya, mawe na kazi zake. Nipe kitabu cha mawe nisome kuhusu mawe. Mawe haya jamaa, ukitaka kuzungumza yanazungumza, milima inazungumza, lakini utapata yote hayo katika kitabu changu cha mawe ambapo kiko hapa nyumbani na huko Haidar Plaza walikuwa wanauza, na nchi nzima, Arusha, Mombasa, Kenya, wapi wote wanauza. Zamani mambo mawe, maana ya mawe na kazi yake. Mnafikiri Mwenyezi Mungu ataleta vitu hivi vyote bure? Zamani sasa kuna jiwe linaloitwa Aventurine. Hili jiwe liko wapi? Mbona silioni? Lioneshe basi hilo. Hili jiwe hili lina mambo. Jiwe hili linaleta nguvu za kiume na za kike, wale wasiojisikia. Kinaleta ubunifu, inaleta furaha na uongozi. Kufikia jambo unakwama, inakusaidia ukiwa nalo. Pia linasaidia katika kufikia maamuzi sahihi. Jiwe hili lina uwezo wa kumfunika mvaaji katika blanket la mapenzi, si mnajua hiyo? Lina kinga vile vile na kusaidia katika uponyaji wa magonjwa ya moyo na mapafu. Haya, kuna jiwe lingine linaitwa Carnelian. Sheti uzungumze kwa pause, Carnelian. Watu wasiwe na shaka na mimi, ninajua ninachokifanya. Kila kitu changu kiko ndani ya kitabu. Huwezi kuniibia wala huwezi kunyang'anya heshima yangu. Haya, malengo hili, jiwe hili malengo thabiti na msukumo. Jiwe hili linasaidia kuleta kwa watumiaji kujiamini na ujasiri, na linahamasisha, linaanzisha uwezo binafsi na kuonyesha na kuamsha vipawa vilivyojificha na utumiaji Ilmuradi inaondoa na pumu na kadhalika. Nasoma kwa uchache. Kuna jiwe lingine inaitwa citrine au citrine. Unaona hilo hapo. Hilo jiwe yanazungumza na yanakwenda. Unaweza kuweka pete yako kwenye jiwe zuri hapa likenda mahala pengine bila kuhangaika kusoma sana. Mtasoma wenyewe. Kitabu changu hichi mkipata cha mawe hapa nyumbani kinapatikana na madukani kinapatikana. Soma hiyo uone na uanze kutumia, uzungumze na mawe. Na kuna jiwe moja linaitwa lapis lazuri, yote iko katika ilmu ya kitabu changu. Hichi lapis lazuri. Kwa kwenda haraka haraka, hili ni jiwe la kurahisisha kipaji cha kutambua mambo. Lilitumiwa na Wamisri wa zamani kama kinga ya kuingia sehemu takatifu. Tuendelee mbele. Maneno mengi haya yako ndani ya kitabu. Hili ni jiwe. Sasa hizi elimu zote hizi ziko ndani ya vitabu vyangu, zimehifadhiwa, kiandikwa, viko nchi zote dunia nzima. Sasa elimu zangu zote hizi nimezipandisha juu katika website, au sio bwana? Juu huko kabisa. Ukitaka kusoma juu unasoma, unagonga tu unasoma, utaki unanunua kitabu unasoma. Ni ilmu isiyoibika.
Sheikh Yahya Hussein anapatikana ofisini kwake Magomeni Mwembechai kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Unaweza kuwasiliana naye kupitia namba 0754672464, 0658672464, 0788672464, 0774762464, 0766.astrosheikhtz.com.
Kuelimika kwa njia ya mtandao katika kipindi cha Sheikh Yahya Hussein na kujibiwa meseji zenu kwa njia ya message. Andika neno Sheikh, acha nafasi, kisha andika swali au ujumbe wako, kisha tuma kwenda namba 15555. Kumbuka, katika ujumbe huu utakuwa unatozwa shilingi 500 ya Kitanzania.
Pata utabiri wa nyota yako kila siku kutoka kwa Sheikh Yahya. Unalotakiwa kufanya ni kuandika neno utabiri alafu tarehe yako kuzaliwa. Tuma kwenda namba 15522. Mfano, utabiri Januari 5, na tuma kwenda namba 15522 na utapata utabiri wako kila siku.
Sasa tuko katika kitabu changu cha kuita majini. Majini ni viumbe ambavyo vyenye nguvu zaidi, lakini kwa taarifa yenu kuna jini mmoja Iblisi aliwahi kuishi mbinguni na malaika akawa kiongozi, na hawa majini wako hapa wanakaa na sisi. Nimeshakuonesheni wengine wazuri, wengine wabaya, namna gani Jesus anawafukuza majini, namna gani Muhammad anasema ma minkum min ahadin illa qad wakala Allahu qarina min ajli. Kila mtu akija hapa anakuja na jini wake, kwa sababu ungeshindwa hata kutembea, wengi sana. Akizaliwa mtoto mmoja majini 30,000. Sasa si hatari hiyo bwana? Kwa hivyo majini hawa wanasaidia na sisi katika mambo mengi, na unaweza kumwita akaja mkasaidiana. Kitabu changu kinakufundisha namna ya kumwita na kusaidiana. Hebu hapa tunasema kwanza tuende katika namna ya kumwita jini ya kusaidie fitna za watu, balaa, kuondolee mikosi, kwa wenye kutaka kumwita jini na kumtumia, ahakikishe anafanya haya yafuatayo. Afunge muda wa siku 3. Kufunga maana yake saumu, usile kitu muda wa siku 3, kivumbi hicho. Alafu ajitenge na watu, ukae peke yako mbali kabisa, usikae na mtu. Alafu ujizuie tendo la ndoa kwa muda wa siku 3 kama utaweza. Alafu wengine